Nyakati wa Kwanza na Pastor Laita, kwa kuwa unaweza kuwa na mic hapa, naomba mpe mic ili tukasome Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 11:10 mstari wa 10.
Amen. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi hawa ndio wakuu wa mashujaa aliokuwa nao Daudi, waliojitia nguvu pamoja naye katika ufalme wake pamoja na Israeli wote, ili kumfanya awe mfalme sawasawa na neno la Bwana alilonena juu ya Israeli. Na hii ndiyo hesabu ya hao mashujaa aliokuwa nao Daudi.
Amen. Unaweza kuishia hapo. Watu wakaitwa mashujaa wa Daudi. Jehova Yesu asifiwe. Kwa nini wewe usiitwe mashujaa wa Flora? Daudi alikuwa mwanadamu kama alivyo mwanadamu Flora. Jehova Yesu asifiwe. Daudi aliongoza nchi, Daudi aliongoza kanisa. Jehova Yesu asifiwe. Sasa kwa nini na wewe usiwe shujaa wa Flora? Na hicho nilichokuwa nakwambia kwamba ninachokifundisha tunatoa kwenye Biblia. Kuambatana na mchungaji wako. Hawa wanaotajwa huko mbele kwenye mistari ya 12 na ngapi ni walioambatana na Daudi kwa wakati wote, uwe wa vita, uwe wa haki, uwe wa furaha. Jehova Yesu asifiwe. Je, kwa kiasi gani sisi kama waumini makimbilio tumeambatana na mchungaji wetu, uwe wakati wa vita, uwe wakati wa furaha, uwe wakati wa taabu? Jehova Yesu asifiwe. Hatumnung'unishi mchungaji wetu. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe sana. Ya, mchungaji, pia naomba ukasome kitabu cha Wafalme cha Pili ule mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 18. Utaishia hapo katikati. Nataka nikuoneshe jinsi watu wanavyoambatana na watu wengine.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili nitaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Amen, amen, amen. Nilikuwa Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Jehova Yesu asifiwe. Hii ni simulizi ya kitabu cha utawala wa Eliya na Elisha. Jehova Yesu asifiwe. Elisha alikuwa ni msaidizi wa Eliya. Jehova Yesu asifiwe. Sasa ilipofikia wakati Eliya anataka kunyakuliwa na Mungu na alijua kwamba anaondoka, akataka kumficha msaidizi wake kwamba asijue, lakini kwa kuwa msaidizi aliambatana, Eliya alichukuliwa na kisulisuli, Elisha huko akiangalia. Jehova Yesu asifiwe. Lakini ilitokea nini? Kwa kuwa alimkataza mara nyingi, sio mara moja, akasema kama Bwana aishivyo na roho yako sitakuacha. Je, wewe kwa kiasi gani umesema kama Bwana aishivyo na roho ya Flora iishivyo hutamwacha mchungaji wako? Haya tunataka uyaangalie yalivyo umuhimu wake, na unakuja kuona kwamba Elisha sasa alikuja kuwa mtu mwenye nguvu. Jehova Yesu asifiwe. Alichukua upako sasa, wakati Eliya ameshapaa, Elisha alibaki na koti. Najua mnasoma mistari ya mbele huko. Elisha alibaki na koti, sasa anarudi, sababu alipopita kwenye mto kwa nguvu za Eliya walipita bila tabu. Sasa Elisha anaporudi akakutana mto. Jehova Yesu asifiwe. Anapiteje? Alichukua lile koti akalipiga, akapiga mto, mto ukagawanyika. Faida za kuambatana sasa umeshaziona. Jehova Yesu asifiwe. Kama alikuwa hajaambatana na Eliya, Elisha asingevuka ule mto. Jehova Yesu asifiwe. Kama alikuwa hajaambatana na Eliya, asingeweza hata wale waliomzomea 50 wakauawa. Nadhani nasoma kwenye mistari ya mbele kule. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hata kwenye Biblia inatuonyesha jinsi Watumishi walipokuwa wanaambatana na viongozi wao na wanafanikiwa. Jehova Yesu asifiwe. Watumishi walipokuwa wanaambatana na viongozi wao wanafanikiwa. Ukiambatana na Flora moja, asili ya Flora moja ni mtu asiyeshindwa. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa na roho ya kutoshindwa hata kwenye maisha yako binafsi. Jehova Yesu asifiwe. Utakuwa na roho ya kutokata tamaa hata kwenye maisha yako binafsi, sababu muda mwingi unaokaa naye, muda mwingi unaomsikiliza ni mtu ambaye hataki kushindwa. Jehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona faida za kuambatana na mchungaji akikuelekeza kitu, na ndio maana tuko humu ndani, tuko wengi. Jehova Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine wanafanikiwa zaidi kuliko sisi wengine. Inategemea uambatano wako na mchungaji wako ukoje. Jehova Yesu asifiwe. Umejitoa kwa kiasi gani? Jehova Yesu asifiwe. Kuna jasho, kuambatana kuna jasho, sio rahisi. Sio kuambatana tu kwa kusema Bwana Yesu asifiwe, mchungaji nimekukumbuka. Sio hilo. Mnaambatana kwa maombi, mnaambatana kwa shughuli, mnaambatana kwa magumu. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe sana. Ninakwambia kuna ugumu kwenye kuambatana. Jehova Yesu asifiwe. Kuna ugumu mkubwa sana. Utapata riski kubwa sana kuwa na kuambatana na mchungaji, lakini mara zote kuna